Namna hiyo, msikilizaji na mtazamaji wetu wa Jadi Yetu, karibu na nianze kwa kukusalimia amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Karibu kwenye somo ambalo linatolewa hapa na Mwami Rokoko Ro Wominige wa 786 himu ya kuishi kwa waja. Endapo ukihitaji masomo haya, basi usisite kututafuta kwa namba za simu zifuatazo. Ukiwa nje ya Tanzania, usisahau kwa kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500. Kwa wewe uliopo Tanzania, anza na 0747 088 500. Tutumie ujumbe mfupi au tutafute kwa WhatsApp tukuunganishe kwenye magrupu yetu ya Jadi Yetu, na huko utapata masomo mengi yanayohusiana na jadi, asili, tamaduni, mila na desturi. Vile vile masomo mbalimbali ya Mwami Rokoko yanapatikana YouTube, andika Jadi Yetu, na hapo usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu. Na chochote kile unaweza kuuliza kupitia kwenye YouTube channel yetu kwa kucomment kwenye somo husika, na Mwami Rokoko atakujibu kama ulivyouliza. Na moja kwa moja twende tukamsikilize Mwami Rokoko kwenye somo la leo. Mwami Rokoko, karibu.
Asante ndugu uliyependa kujua hitilafu za watu wanaoitwa masingomaza. Umependa kujua kwa nini wimbi la watu wameojiita masingomaza kwa nini limeendelea kuwa kubwa, na wimbi hili tafsiri yake nini kwenye maisha ya kawaida? Mja amependa kujua jambo hili aweze kupata tafsiri itakayoimarisha kichwa chake. Watu wameotafsirika kuwa hivyo masingomaza ni watu ambao wamebeba itilafu nyingi ambazo unatakiwa uzisikilize na uzipitie kwa kina, utatokea kujua madhara yao ya sasa na baadaye. Nikianza na wale wanaoishi kwenye miji mikubwa, leo hii mmeita miji mikuu, zile tauni zile ambazo mnaziona ndani ya miji tofauti. Mara nyingi tauni yoyote huwaga ina maadili ya kwenda kinyume na agenda za kiutu zilivyo, kutokana na mchanganyiko wa baadhi ya watu waliyetoka sehemu tofauti na kuja kuishi kwenye mji huo kuwa maskani. Mikoa huwa ina unafuu kwa sababu mikoa huwa bado imegusana na asili ya sehemu husika kwa marekebisho mbalimbali ambayo huwa yapo ndani ya mikoa. Mikoa huwa ina itilafu zake, lakini itilafu za mikoa huwa hazifanani na miji mikubwa ambayo ilikuja kuitwa miji mikuu. Sababu ya mikoa kuwa na moja ya maadili ya kiasili na makatazo Ni kwa sababu mikoa huwa bado imeshikilia baadhi ya misingi ya kuelekezeka. Miji yoyote mikubwa hutafsirika kuwa miji ya wafanyabiashara, na wafanyabiashara wako wa kila namna, kwa maana ya matapeli, majambazi na watu wa namna mbalimbali ambao wanajitafutia kwa nguvu zote. Utaona miji hiyo ndio watu wa namna hiyo wamejikita kwa kujificha humo kwa kufanya mambo yao mbalimbali. Kwa hiyo ukitaka kujua habari ya masingo maza, asilimia kubwa utawakuta ndani ya miji mikubwa ambayo ina taharuki kubwa ya taifa husika na mizunguko yake. Utawakuta wengi wao wako humo ni watafuta hela. Utafutaji wao ni utafutaji wa kila namna na uharamu mwingi ukiwepo ndani ya kutafuta kwao, huku wakiwa wameathirika kwa kukosa mahala pa kusimamia kujijenga kifamilia, na huwa wamebaki kuwa na maamuzi ya kuishi kupitia kile walichokipata, na hao ndo hujiita masingomaza. Masingomaza wameathiri miji mingi, wameathiri vijana wengi, kwa sababu wanakimbilia kujitafutia chumo, alafu vijana wanaenda kuwatafuta wamama wale pengine kwa kutaka hela, bila kujua wamama hawa wanatembea na laana ya kimungu ndani ya kuishi kwao. Kwa hiyo vijana wengi ni lazima mkae kwenye kusikiliza kwa nini hili. Mwanamke yoyote alojaliwa akili ya kuishi akajisimamia kwa ya kwake, akawa na uwezekano wa uke wake kutenda kawaida, huwezi kumuona anaishi maisha hayo ya usingomaza. Maana halisi ya huo usingo, walikaa watu kuutafuta kuwa hivyo ili kujitengenezea maadili ya wao, wakishakuwa na kitu fulani kama kipato fulani, waanze wao kuwa chaguzi, kuchagua baadhi ya watu, ima hata vijana na watu fulani ambao wanawaona wanaweza wakaendana na makubaliano ya misingi yao. Athari za watu hawa unatakiwa uzijue kwa kufafanuliwa vyema. Katika hatua ya asili yetu na jadi, tulielezwa tu mke ni lazima aishi na mume na mume ni lazima aishi na mke, pindi hao watu wamekuwa na uzima wa kuishi kwa namna zozote.
Kwa hiyo ukiona mama yuko bize na baadhi ya mambo, utulivu kichwani mwake hakuna, kisa anaona kuna vihela anapata pale, kuna vibiashara anafanya hapo, anaona tu ya kwake machache yanakwenda. Wewe mtu wa pembeni ukaona tu kwamba mambo ya huyu mama yanakwenda. Sikiliza, yanakwenda kupitia nini? Na mbeleni hawa watu huwa wanakutana na jambo gani? Historia kubwa inasema tangu zamani waliojifuma kuwa ndani ya mfumo huo walijaribu jaribu kuishi hivyo kwa wanawake, na mwisho wao ulikuwa ni mgumu sana. Mwanzo hawezi kuuona ule ugumu kwa sababu bado anakula vizuri, anaendesha kigari chake hapo, anaona kajenga yeye pale, moja kwa moja anahisi hayo ndiyo mwisho wa maisha. Tabia ya mwanamke akiona amepata kitu fulani alichokuwa anafikiri yeye kukipata, cha kwanza ni kuanza kujipandikiza kiburi. Hii ndo sifa kubwa ya mwanamke. Cha kwanza huanza kujipandikiza kiburi na kutaka kuwa mwizi wa kila engo. Kwa hiyo wewe tu ulomkuta ana hela zake ziko hapo, hujui alizitoa wapi na ilikuwaje akazipata. Wewe unakwenda kwa kufata hela hizo. Sikiliza haya uyajue, alafu kwenye maisha yako ukienda kukurupukia habari za usingomaza, uwe unajua na wewe utakutwa na nini ndani ya huo usingomaza. Masingomaza huwa ni watu ambao wameshapitia mahusiano mengi yaliyowashinda, na ndani ya hayo mahusiano walikusanya laana tofauti, kwa maana magubu ya aina tofauti, wakaendelea kuishi nayo, na kisha mwishoni wakaja kujiamulia wao kuwa na maamuzi ya kufanya wanachokitaka. Sasa akishakuwa hapo anafanya anachokitaka, huyo utasikia anakwambia habari za usingo maza. Lakini usingomaza wake unakuwa ni moja ya hifadhi kwake isiyokuwa na maana endelevu kwa anavyovileta duniani. Yuko singomaza ambaye amezaa na huyu, akazaa na yule, akazaa na yule, alafu hao watoto wote Amewakusanya, yuko nao yeye. Unisikilize vizuri. Kakusanya watoto hao, yuko nao yeye kwa sababu tu anaona ataweza kuwalisha, kuwavika na kuwapeleka shule. Yeye akihisi kulisha watoto, kuvika watoto, kuwapeleka shule na mahitaji madogo madogo ya watoto hao, yeye akilini mwake anajua huo ndi mwisho wa maisha na kwamba amewatengenezea misingi bora, labda nyumba aliochuma iko pale, watoto labda watarisi nyumba yake, ima watarisi mashamba yake, ima watarisi vile alivyovinunua. Hivi ndivyo masingo maza wengi walivyojipandikiza uharamu wa kuishi. Wamejipandikiza hivyo uharamu wa kuishi na wamefanya huo uharamu uwe uhalali kwa maamuzi yao mabaya wanayoyaishi. Ubaya unakuja wapi? Masingomaza wengi wana watoto, ni wachache sana wasiokuwa na watoto. Watoto hawa wanakuwa kwa asilimia kubwa wanakaa wanamuona mama pale. Watoto hawa asilimia kubwa hawawaoni baba zao. Sababu kubwa, huyo mama baada ya kuona amepata 100 200 anatengeneza misingi kwamba wale watoto ni wa kwake. Watoto wanabaki kuwa hivyo wakiwa ni wadogo. Inakwenda wale watoto watafikia watakuwa wakubwa, alafu wale watoto ni watoto wa watu wa aina tofauti, na watu wa aina tofauti ni watu wenye asili tofauti na mithili zao. Wakati hao watoto wamekwisha kuwa, huwa wanataka kujitafutia usahihi wa wapi walikotoka na wazazi wao wa kiume huwa ni wakina nani. Kuanzia hapa ndio maisha ya usingomaza uwaga yanaanzaga kuwa magumu. Watoto wakisha kuwa, kwa maana masingomaza wengi maisha walojidiriki kuishi ndani yake, kumbuka ni maisha ya uharamu na hata maisha ya kichawi hushiriki kwa asilimia kubwa kwa lengo la kudhibiti vile ambavyo amevitoa visije vikajua mabaya yake, kwa nini anaishi hivyo. Watoto wanakuwa mtondogoo, kila mtoto anaanza kumtafuta mzazi wake wa kiume, huku mtoto alikuzwa na maneno mabaya kwamba baba yenu hapa aliwatenga, baba yenu aliwafanyieni kitu fulani, ndiyo maana nikaamua kuishi kivyangu. Watoto wanakuzwa na chuki kwa huyu mama. Watoto wanakuwa na ile chuki ya kuwachukia baba zao bila kuwajua. Tazama laana endelevu ambayo huwa anaitengeneza mama wa staili hii. Wakati ameendelea na hizo laana zake, watoto wanamchukia baba, ima wanachukia ubabani kwao, kumbe ni kwa sababu tu yeye alikuwa na akili danguro kichwani Ndio maana alishindwa kukaa na mwanaume mmoja, akashindwa kusimamia hatua zake kama mambo ya kiume na kike yalivyosimuliwa tangu zamani. Akaona atengeneze maadili yake, na ndani ya maadili yake huwa kuna maamuzi kayatengeneza ya uharamu. Hayo maamuzi ya uharamu huwaga amejitengenezea kwa ajili ya kudhibiti vitu vyake. Kwa asilimia kubwa udhibiti huo huwa uko ndani ya mabaya. Mabaya huanzia kwenye maneno anayowaambia watoto na anayokwenda kuaminisha watu wa karibu yake. Kwa hiyo wote tunaosikiliza mtatokea kujua shida kubwa hutokea wapi. Hatua hiyo inaendelea, anaendelea na chumo hizo. Vijana wa leo wanatoka sasa, wanakwenda kutafutana na watu wa namna hii kwa kusema kwamba pale nitajipatia hela, ima nitakuwa hivi, kumbe unaenda kukusanya laana. Wengine humo wameua waume wakapata hizo hela. Wengine humo wameshiriki mambo ya ajabu kuzipata hizo hela. Wengine humo wamezulumu kupitiliza, wamepata hizo hela, na baadaye kabaki hapo, yeye anahisi kujenga tu na kuwa na mji wake ambao utabaki kuwa na laana. Yeye anahisi tu kwamba amefanya kitu kizuri kwa upande wake. Kumbe sikiliza hatua hii kwa umakini, itakusaidia. Ukishakutana na mtu pagari wa namna hiyo, jijue wazi ni mwanamama aliyekusanya laana nyingi, alafu ameishi nazo, na mwishoni asilimia kubwa ya ndani ya watu hao huwa wanakufa vifo vibaya. Kwa sababu gani wanakufa vifo vibaya? Ni kwa sababu wamebeba dhamira nyingi za watu, alafu watu hawajui kama wao wako hivyo. Wako watu waliwasaidia kwa maisha ya kawaida, wewe huwezi kujua walichosaidiwa, wao wakazulumu ule msaada. Wako wengine wamedhulumu walivyoaminiwa, wakaendelea kuishi kwenye hayo, na baadaye hubaki kuwa pale na wewe hujui chochote. Mama huyu hela hizi na zile, imekuwaje mpaka yamekuwa hivi? Hapo kuhusu upendo anakuwa hawezi kuwa nao kwa asilimia kubwa, hubaki kudangura tu, labda kwa vijana ambaye anadangura kwao kwa sababu kampenda kijana huyu, kamtaka kijana yule, na vijana na wao wakienda wanasema tunaokota hela hizi hela zile, kumbe wanazoa laana alizozibeba yule mama na mambo aliyoyafanya, na magubu yote haya mwanamke huyu huwa anayakusanya, yanakwenda kuwaangukia watoto wake. Watoto wasiojielewa wakaona mama amekuwa na vitu fulani na mambo fulani bila kujiuliza mama alitoaga wapi vitu hivi.
Wakakimbilia kwenda kutaka kurithi vitu ambavyo huyo mama alikaa kuvifanya chumo hapo. Watoto hawa huishiaga pabaya kupitiliza, kuuana, kurogana, kuharibiana maisha baada ya huyu mama kufa. Sababu kubwa ni watoto amewazaa kwenye nyanja tofauti, na baadaye wakija wakijijua kuwa ni watoto wa watu tofauti, moja kwa moja hiyo inakuja kuwa ni asili tofauti. Ndio maana asili ya mzao inafanywa na mwanaume, na hivyo ndivyo alivyofanya Mungu. Maundo ya asili ya mzao unaoundwa na wanawake ni asili yenye laana iliyopinga hatua ya kimungu kwa kujifanyia mambo hayo. Ndiyo maana ukienda kwenye ukoo wa fulani utakuta yule fulani alikuwa ni mtu wa kiume. Hiyo inakuonyesha wazi kwamba mashiko ya usimamizi wa ukoo na uendelezo wake, jinsia ya kiume ilikuwako hapo tangu zamani kimungu. Kwa hiyo wewe sasa ambao uko na kiriti za usingomaza na unayataka ya humo, kaa huo unajua walio wengi asilimia kubwa huwa wamekaa hivyo kwa kujitafutia maamuzi yao yawe, na asilimia kubwa ya hayo maamuzi huwa ni mambo mabaya, kwa sababu huwa wametoka kuishi kwenye nature kwa kuishi kwamba hawawezi kuishi kwa mwanaume kwa sababu labda watadhibitiwa, wanaenda kutafuta namna ya kuishi wao kinamna yao, na huo uishi ndo unaounda laana kwa wanaobaki. Kwa hiyo shuhuda za mambo mengi tumeyaona, na kwa kuwa mmeuliza mambo haya lazima muambiwe ili mkae mjue vitu hivi huendelea kuwa maundo ya laana kwa wanaobaki. Utajua kama hayo mambo yatakuja kuwa mazito baada ya huyo mama akitokea hapo akifa. Huyo mama akifa hakwenda kukiri kwa mwanaume hata mmoja katika wale waliokuwa moja ya usimamizi wa maisha yake, akafa kwa kujifanya kaidi kwenye maisha hayo. Moja kwa moja huyu mama amewaachieni dhahama nyie watoto mlozaliwa, kwa sababu alidangura kwingi na alikufa akiwa na magubu ya watu wengi, na hata maisha yake alifanya dhulma na mambo ya hovyo kwa watu wengi. Sasa nyie watoto wake mnabaki kuyabeba hayo, mnasema imekuwa kuwaje, mama hata atajenga vigorofa pale. Aminini ya kwangu vitawashinda vitu vyote. Vitawashinda kwa sababu alivichuma kwa mabaya, na kwa asilimia kubwa ni wale walioshindwa na akili zao kwa kuishi kijinsia. Kwa hiyo ukiona kama kuna single mother kabaki, kaamua kukaa kwa namna zake, pata majibu yake leo. Kwa maana somo hili ni masingomaza waliokwisha zaa na watu tofauti, ukakurupuka kwamba wewe ndo unaenda kujenga mapenzi sehemu hiyo, maana yake akili yako imejiingiza kwenye dimbwi usilolijua.
Umejiingiza kwenye dimbwi usilolijua. Na singomaza wote wa namna hii huwa ni haramu kwa Mungu, haramu mpaka kwenye kuishi, wanabaki wamejiundia yale wanayoyataka wao kwa makusudi yao. Shida na balaa kubwa huja kwa watoto wao wanaowazaa, na wale watoto kubakia na laana kubwa ya mama wa namna hiyo. Kwa hiyo walimu, ni washukuru kwa maulizo yenu. Hiyo ni moja ya singomaza ambao huleta shida na kutaharuki watu katika maisha, na wakifa wanakuwa moja ya laana ya vizazi. Kwa hiyo niwashukuru kwa maswali yenu, ya Mungu yawabariki. Asanteni.
Msikilizaji wa Jadi Yetu, nadhani umemsikiliza Mwami Rukoko kwa umakini mkubwa sana. Acha nikukumbushe namna ya kutupata endapo ukihitaji somo hili, tutafute kupitia namba hii. Ukiwa nje ya Tanzania usisahau kuanza na alama ya kujumlisha 255 747 088 500, na ukiwa ndani ya Tanzania anza na 0747 088 500. Popote pale ulipo duniani tutafute kupitia namba hiyo, tutakutumia somo hili na litakufikia. Nikushukuru kwa kumsikiliza Mwami Rukoko kwa somo hili la leo. Endelea kufuatilia Jadi Yetu.
Tukaribie Lubunga kwenye mema ya wazee kimungu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Zambari ndo siku yetu kamili kwa kumsalia Mungu ndani ya wiki. Kwa wacha Mungu siku zote fanya yako, lakini siku moja ni muhimu kwa ajili ya mambo ya kimungu. Faida yake ni kujua hatua ya kuendelea kuishi. Ukipuuza hasara za dunia utazipata, na hasara mbeleni unakokwenda utazipata. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Wasi wamehusia mambo mengi, kuachana na mabaya, kushikana na mema. Asili yetu pia imesema mema ni ya msingi, kwa kuwa ndio mwendelezo wa kuishi. Tusipuuze jema, kwa sababu lenyewe ndo nguzo ya kulea watoto wetu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Mema ya wazee tutayapata Zambari, mema ya wazee tutayapata Zambari. Kwa wana wote kusali kwa Mungu, kuomba, kuabudu, kuomba, kuabudu. Sende eso dewo ochi.